Mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi hiki cha miaka miwili kupitia sheria ya usalama na afya mahala pa kazi, ambayo mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara nchini. Katika kipindi cha miaka miwili cha kinachoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wote tumeshuhudia juhudi kubwa ambazo amekuwa akizifanya kuleta wawekezaji, kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuja nchini, wanawekeza, wanapowekeza wanatengeneza ajira, wanapowekeza uzalishaji unaongezeka, pato la taifa linakuwa, serikali inapata kodi ambayo ndio inayokwenda sasa kutengeneza miundombinu iliyopo ya kijamii. Kwa hiyo tumemwona Mheshimiwa Rais akifanya hilo, lakini anapofanya pia hili ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo katika ibara ya 130F chama kimewaahidi wa Tanzania kwamba tutalinda afya na usalama wa wafanyakazi maeneo ya kazi kwa kuendelea kutoa elimu. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi tunatekeleza kama mpango mkakati wa taasisi, lakini tunatekeleza kama maelekezo ambayo chama kimeielekeza serikali. Kwa hiyo mtaona tunakwenda na tunatekeleza ilani vizuri kabisa, na inaweza kuwa hata ni sababu ya kuaminiwa. Na mimi niseme tu kwamba OSHA ni taasisi wezeshi. Na kama OSHA ni taasisi wezeshi, maana yake ni kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanakuwa mazuri, kwa sababu huduma za usalama na afya ni huduma ambazo ni mtambuka, zinagusa sekta zote za uchumi. Na ndio maana mtatusikia sisi watu labda wanaweza kuwa wanatusema sana, kwa sababu tunagusa mahali popote pale penye mfanyakazi, popote pale penye sekta ya uchumi, OSHA ana mkono wake pale. Na sisi kama taasisi tuna wataalamu wa kada zote hizo. Tuna wahandisi wa umeme, tuna wahandisi wa mitambo, tuna madaktari, tuna wasanifu wa majengo. Kila kada ambayo mnaijua inagusa sekta za uchumi sisi tunayo. Kwa hiyo ndio maana anasema ni sekta ambayo ni mtambuka na inagusa sehemu zote za uchumi. Lakini ni nini ambacho tumekifanya katika kuboresha mazingira ya uwekezaji? Wote tunafahamu kwamba kuna andiko la Blueprint ambalo liliainisha changamoto mbalimbali zilizopo katika utendaji ambazo zinakuwa ni kikwazo katika uwekezaji. Na changamoto zile ambazo zilitajwa katika lile andiko, moja ilikuwa ni urasimu, lakini lingine ilikuwa ni mwingiliano wa majukumu, lakini lingine lilikuwa ni tozo mbalimbali ambazo kimsingi zinaongeza gharama za uendeshaji. Kwa hiyo sisi kama OSHA tulifanya tathmini za ndani, tukasema tufanye nini ili tuhakikishe kwanza tunaendana na maagizo ya viongozi, kiongozi wetu mkuu wa serikali, tunatembea kwenye maono yake ya kuboresha mazingira ya biashara. Kwa hiyo tulichofanya kwanza ni kupunguza urasimu. Wote mnafahamu mtu alikuwa akijisajili anaweza kukaa hata miezi miwili hajapata cheti. Kwa hiyo sisi tulifanya maboresho, tukahakikisha kwamba tunaboresha mifumo yetu ya TEHAMA. Kwa hiyo tumesimika mifumo ya TEHAMA, na kwa fahari kabisa naweza nikasimama hapa nikisema shughuli za OSHA 90% ni mifumo ya TEHAMA yote mnayoifahamu ambayo iko ndani ya serikali. Lakini kubwa zaidi tumetengeneza mfumo wetu binafsi ambao unabeba ile core function kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora lakini kwa haraka na kwa wepesi. Tuna mfumo wetu ambao unaitwa Workplace Inspection Management System, yani WIMS. Mfumo huo mtu anajisajili, anaomba mafunzo, anafanya kila kitu kupitia mfumo, na ndani ya muda anapata cheti chake.
OSHA, kazi salama, maisha salama.